Ya Madini, Mheshimiwa Idd Kassim Iddi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 44 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idd Kassim Iddi, mbunge wa jimbo la Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa na mpango endelevu wa kufuta leseni zisizoendelezwa kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa sekta ndogo ya uchimbaji mdogo nchini, ikiwa ni pamoja na kuchangia katika maduhuli ya serikali na kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi, serikali imekuwa ikitenga maeneo mbalimbali yanayofaa kwa uchimbaji mdogo ambayo leseni za madini katika maeneo hayo zimefutwa au kumaliza muda wake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 2023 pekee serikali iliwatengea wachimbaji wadogo jumla ya maeneo 39 yenye ukubwa wa kilomita za mraba 559.64 katika maeneo mbalimbali nchini. Na katika mkoa wa kimadini wa Kahama ambayo inabeba jimbo la Msalala, jumla ya leseni 317 zisizofanya kazi zimefutwa na maeneo matatu yametengwa kwa ajili ya wachimbaji wapya wadogo. Aidha, serikali itaendelea kutenga maeneo yanayofaa kwa ajili ya wachimbaji wadogo kadri yanavyopatikana ili waendeshe shughuli zao kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya madini sura 123 na kanuni zake. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Idd Kassim.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nipongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutenga maeneo haya kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo, na kwa kuwa tayari wizara imeshatenga maeneo haya na kuwapatia wachimbaji wadogo wadogo, nini mkakati sasa wa wizara kuhakikisha kwamba inawapatia taarifa za tafiti kwenye maeneo hayo ili iweze kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo? Swali la pili, Mheshimiwa Rais aligawa vifaa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo. Sasa nitaka kufahamu ni lini sasa vifaa hivyo vitaanza kufanya kazi kwenye maeneo hayo ya wachimbaji wadogo wadogo, sambamba na kuwapatia pia mashine watu wanaochimba madini ya ujenzi kama kokoto. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa za utafiti ambazo Mheshimiwa mbunge anaziulizia zinapatikana kupitia mpango wa wizara wa Vision 2030 ambao unaenda kufanya utafiti wa kijiolojia katika maeneo yote nchini kubaini maeneo yenye madini ili wachimbaji wadogo waweze kuelekezwa ipasavyo, wasifanye uchimbaji wa kubahatisha wa kiramli. Lakini kwa upande wa vifaa vya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, kwanza STAMICO yenyewe kupitia fedha alizotupa Rais mwaka jana mwezi wa 10 wakagawa vifaa na mitambo ya uchorongaji. Mitambo hiyo imeendelea kusambazwa na kufanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini kama Mara, Geita, na sasa hivi wana mpango wa kufanya Chunya na wanaendelea wiki ijayo kufanya hapa Dodoma shughuli hizo za uchorongaji. Lakini vifaa vingine kwa wachimbaji wadogo vinapatikana kupitia utaratibu tuliowekeana na mabenki yaliyokubali kutoa mikopo kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambao wamejipanga na wamefikia vigezo.
Mheshimiwa Deo, jiandae Condester.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Kumekuwa na ahadi ya muda mrefu ya serikali kupitia wizara hii ya kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo kuwapa maeneo ambayo yatafaa kwa uchimbaji mdogo katika vitalu vya makaa ya mawe kule Njombe na Ludewa. Ni lini sasa ahadi hiyo itatekelezwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumjibu Mheshimiwa Deo kwamba utaratibu wa kugawa vitalu vya makaa ya mawe kwa wachimbaji wadogo katika mkoa wa Njombe ulicheleweshwa sana na mfumo uliokuwepo kati ya NDC ambayo ilikuwa na wawekezaji wengine waliokuwa wafanye uchimbaji mkubwa wa makaa ya mawe kule Liganga na Mchuchuma. Lakini kwa utaratibu unaoendelea sasa hivi wa kubadilishana vijiti na pengine sisi tukawa ndio wasimamizi wakuu ya yale maeneo, tutakwenda kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanapata maeneo ya kuchimba madini.
Asante.